Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wote ambao wamekuja kumuunga mkono mheshimiwa wetu Mufti Abubakar Zubeir Daktari katika jambo hili nyeti la kujali maendeleo ya umma. Kwa ufupi ni kwamba uendeshaji wa mfuko huu ambao umesajiliwa kama Mufti Development Fund na kupewa namba 493070 una malengo yafuatayo: kusaidia huduma za elimu, kusaidia huduma za afya, kusaidia madrasa na elimu ya Kiislamu kutoka hatua za awali mpaka elimu ya juu, kusaidia yatima na wahitaji mbalimbali, kujenga ufahamu wa masuala ya jumla ya Uislamu duniani, kutengeneza fursa za ajira kwa vijana na watu wengine kwa kuwekeza katika kilimo na viwanda. Hii kusapoti sera ya serikali ya rais wetu chapakazi, mama yetu Samia Suluhu kwa kazi yake anayoifanya mpaka sasa hivi ya kuhakikisha kwamba utatuzi wa ajira unawekezwa katika vijana na wananchi kwa ujumla. Kipengele hicho katika mfuko huu, kuwekeza katika sekta za madini, kutafuta fedha ili kuwekeza kukidhi kazi mbalimbali za BAKWATA. Maendeleo yanahitaji mambo manne muhimu. Kwanza, rasilimali watu. Watu wapo wamejaa uwanja. Sheikh Isa Nasoro, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anasema tuweke kazi kwenye ukumbi, nikakataa. Sheikh wa mkoa wa Singida alikuwa ameshauri tuweke katika ukumbi, nikasema hapana. Matokeo yake watu wamekuja mpaka wamesimama. Kwa hiyo rasilimali watu tunao, alhamdulillah. Natakiwa ardhi, ardhi tunayo kila mahala, tuna ardhi. Natakiwa sera nzuri, good policy, sera nzuri ya serikali yetu ipo sawa, sera nzuri za BAKWATA ziko sawa, kwa hiyo tuko sawa. Natakiwa uongozi bora, uongozi bora tunao, ambaye ni Dr. Abubakar Zubeir na viongozi wote wa baraza kuanzia juu mpaka kwenye msikiti. Kwa hiyo mambo manne muhimu yamekamilika. Ushirikiano wa kila mtu ndio msingi wa mafanikio. Mambo muhimu ili kufanikiwa: kumtegemea Mwenyezi Mungu wakati huo kutimiza yafuatayo. Yapi? Dhamira safi, nidhamu binafsi katika utendaji kazi, kufuata kanuni katika utendaji kazi na kutokata tamaa kiasi kwamba unajipinda mpaka kilichokusudiwa kinaonekana. Hii wanaitafsiri wanafalsafa kama focus. Focus, unakwenda kufanya nini? Wanasema finish what you start, maliza jambo lolote unaloanza, ndio focus. Nidhamu binafsi, personal respect and personal discipline ni muhimu. Mimi nimekuja hapa Singida kwa ajili ya uzinduzi. Je, nitachangia kweli uzinduzi huo? Ukichangia uzinduzi kwa lipa namba kwa keshi, ndio unakuwa umekuwa na nidhamu ya kuleta hapa. Utendaji kazi, watu wote tukishirikiana kutenda kazi tutafanikiwa. Kufuata kanuni. Kama anakuambia kwamba kusali subuhi saa fulani, wewe ukasali saa 3, sio subuhi, hujafuata kanuni. Kama anakuambia upande mbegu wakati mvua inaanza, ukapanda wakati wa jua kali itakauka, hujafuata kanuni. Kwa hiyo ukifuata kanuni utafanikiwa. Kujipinda mpaka jambo uliokusudiwa linatokea, inaitwa persistence, bila kuacha, unstoppable, bila kusimamishwa na mtu yeyote. Ndiyo lengo kuu. Inna Allah masabirin wastainu bisabri wasala. Jambo gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Hizo kanuni nne ndio muhimu katika kufanikiwa. Na ningetaka kuambia Waislamu, ubongo wako una fikra. Katika mwanadamu aliyoumbwa kuna neural system ambayo neurons zinafika 50 billions neurons, zaidi ya neurons bilioni 50 ambazo ziko ndani ya ubongo wako. Wakati bomu la nyuklia alifika kwa hiyo. Kwa hiyo mwanadamu yote genius hajawahi kutumia zaidi ya asilimia 10, hayupo.
Ukitumia 20% itakuwa hatari. Kwa hiyo ubongo wetu una uwezo mkubwa kuliko tunavyotumia. Anasema Mtume katika hadithi kudusi kwamba Allah, yaani Mwenyezi Mungu, yuko katika fikra yako, yuko katika dhana yako. Tafsiri yake, ukifikiria kwamba mimi sitafanikiwa, ndio dua yako. Ukifikiria kwamba utafanikiwa, ndio dua yako. Sasa naomba wote tufikirie kufanikiwa, iwe dua yetu. Ningetaka kuhakikishia wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mufti ana mambo makubwa ambayo anayaongea kwenye spichi zake tangia nianze mimi kumsikiliza kutoka Kagera. Nilipomsikiliza kutoka Kagera, akaniita Sheikh Chabuta, akasema wewe mtaalamu, nifanye nini ili spichi za maendeleo za Mufti kufanyika vitendo? Nikamwambia unda kamati ya wataalamu. Akatafuta wataalamu wanne, tukafanya kazi. Mmoja akawa hatuelewi, tukamfukuza kwenye wataalamu, tukabaki watatu, tumuonyeshe kwamba kazi inafanyikaje. Tukafanya kazi. Sasa hivi nikawaamini wa timu ya Sheikh Chabuta, tukafanya kazi. Sasa hivi wanajenga hospitali zaidi ya 6 Kagera. Sheikh Kabeke mkoa wa Mwanza akatuita, akasema njoo Mwanza mfanye semina siku 5. Tukaenda watu watatu kufanya semina pale ya siku 7. Sasa hivi nasikia Mwanza vituo vya afya kila wilaya. Kwa hiyo nimeanzia Kagera nikaja Mwanza kwa Mufti, sasa hivi kwa Mufti. Kwa hiyo kwamba naamini katika mafanikio. Nyie nyote mna nguvu na uwezo mkubwa wa kufanikiwa. Fanya kazi bila kujali mwanadamu anasema nini, kwani Mwenyezi Mungu anaona, Mtume anaona, Waislamu wanaona, na ndiyo pointi kubwa. Kwa hiyo ningetaka kusema mafanikio ya MDF mpaka sasa hivi, ingawa tunazindua leo. MDF imezaa BAKWATA Online Academy ambayo sasa hivi wamesoma watu na kupewa vyeti zaidi ya 2500. Waliosoma bure kwenye tovuti yetu wamefikia 116,000 jana. Takbir. Mheshimiwa Mufti akapewa PhD chuo cha Gambia ambacho kinaitwa International Open University. PhD yake alipewa baada ya kufanya analysis ya kazi zake zikiwemo MEMA, ikiwemo Online Academy na speech zake na kutafsiriwa katika lugha 7. Wakaona kwamba anastahili, wakapitia TCU Tanzania, wakampa PhD kutoka Nairobi. Takbir. PhD hii nilikuwa naona mchezo, nimeshangaa watu wa Uingereza ambao wanaitwa East African Diaspora wameona mambo yake, wakasema namtaka mufti wa Uingereza. Takbir. Wakaandika barua nayo hapo kwenye simu yangu na kwenye email na mtu nayo, wanasema Dokta, uje uzindue jengo letu ambalo lina thamani ya bilioni 2 wa nchi 7. Manake wako Uingereza, wa Afrika, wana shirika lao inaitwa East African Diaspora, wamemwita mufti aende Uingereza kwa gharama zao, wachangie mfuko wake na waweze kumfanya azindue hilo jengo lao la Uingereza na azunguke majimbo makubwa na mabalozi wa nchi kama 7. Takbir. Ni sababu ya juhudi zake, ni sababu ya PhD yake. Hiyo PhD kumbe anapewa mtu aliyefanya kazi kwanza, sio anapewa mtu ambaye hajafanya. Tuko wote? Mimi kijiji changu jirani kuna maprofesa wanne, madokta 10, lakini hakuna ambaye ameweka pale hospitali wala chekechea. Sasa pointi kubwa PhD ya Mufti ni kwamba inapewa baada ya matokeo. Yote ni matunda ya MDF. Uganda, Kampala, kampuni kubwa ambayo ina mkurugenzi wake ana kampuni kama 7 ambayo inaitwa Izemane. Izemane ni mobile technology company, ina viwanda mbalimbali vya gesi, ina viwanda mbalimbali vya vifaa. Wamekuja wenyewe wametaja Dar es Salaam siku 7 kama Mufti, wanataka kuwekeza Tanzania katika miradi mbalimbali wakishirikiana na Mufti. Takbir. Kwa pointi hiyo, kabla hata ya mwaka kuna future inakuja. Wanasema buy future now, nunua future sasa hivi at the cheapest price, kwa bei ya chini. Kwa hiyo ningetaka kumalizia kwamba, na kumalizia kwangu naelezea muundo wa uongozi na uendeshaji wa MDF ambaye ni Mufti Development Fund. Mwenyekiti wa mfuko wa kitaifa ni Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakari Zuberi. Kuna mkurugenzi mkuu wa mfuko huo ambaye ni Maazi Abdulkarim, ambaye ninaongea. Nimesoma kozi zifuatazo. Nimesoma ICT with Business Uganda Makerere. Nimesoma Computer Science Chuo Kikuu Dar es Salaam. Nikasoma diploma in Diabetic Risk Analysis chuo cha Uingereza ambayo inaitwa School of Natural Health Science.
Takbir!
Nimesoma diploma ya Business Administration chuo cha Dar es Salaam Institute of Journalism na nimehitimu kwa A. Nimefanya kazi katika kampuni moja ya Tanyika na nikawa meneja wa kiwanda cha maji na nimekuwa IT, nikaacha kazi mwenyewe kusaidia Mufti.
Takbir!
Nina uwezo kiuchumi, nina uwezo kiakili na nina uwezo kiafya.
Takbir! Takbir!
Nitaona yafuatayo.
Takbir!
Ina kurugenzi za watu watano. Kuna mkurugenzi wa mambo ya uchumi na uwekezaji, kuna mkurugenzi wa uwekezaji, kuna mkurugenzi wa ufundi, kuna mkurugenzi wa mawasiliano ya jamii na kuna mkurugenzi wa kimataifa. Kwa lugha nyingine, ningetaka kusema kwamba MDF si ya kweli. Ambaye amini asubiri aone, kwa sababu wanasema katika principle of controlling a political organization ni kuonyesha kwa vitendo, ambao waamini waone ili wakubali baadaye. Ili mtu ambaye anabisha usimuone naye, wewe fanya aone kwanza ndiye amini.
Takbir!
Inaitwa action oriented procedure. Unaonyesha kwa vitendo ili aamini baadaye. Ningetaka kusema kwamba MDF itafanya katika mfumo ufuatao. Itafanya katika mfumo wa vikundi. Kwa nini nasema hivyo? Unasema ukitaka kushirikisha watu from grassroots top level, lazima uanzie katika unit za watu 10 mpaka watu 25. MDF itakuwa na mwenyekiti wa MDF, atakuwa kila shehe wa mkoa ni mwenyekiti wa MDF. Takbir. Mashehe wa mkoa mtakuwa bosi wa MDF katika mikoa yenu, na mtachagua katibu wenu na mhasibu wenu mpaka kwenda kwenye shehe wa wilaya, atakuwa mwenyekiti wa MDF, atakuwa katibu wake, mhasibu wake mpaka kwenye kata. Kwa hiyo itakuwa kuanzia kwenye kata mpaka kuja kwenye mkoa kuna uongozi mpaka taifa. Itakuwa hiyo.
Takbir!
Mashehe wa mkoa tunawaheshimu sana, tunawapenda sana mashehe wa mkoa. Tunawapenda sana sana sana. Makatibu tunawapenda sana na viongozi wote tunawapenda sana. Sasa tunaingia kazini kwa uwezo wa Allah. Kuna kitu kinaitwa micro levy system. Ina maana kwamba unaweza ukachanga 1000, wakishakuwa watu 10,000, sio 1000 tena. Ni milioni ngapi? Ni kadhaa. Wakishakuwa watu milioni 1 ukachanga 500, sio hiyo tena, imesha katika multiple income ambayo itakuwa milioni 500. That's the same one. That's simple calculation. Na Mungu anasema kwamba moja moja, ukifanya jema moja, unapewa mangapi? Mema 10. Baya moja hilo hilo. Si maajabu hayo? Tunataka ingia motoni kweli? Yaani moja jema kwa Qur'an ni mema 10. Baya moja ni baya hilo hilo. Uadilifu wa ajabu sana huo. Changia leo 1000 yako, 500 yako, uje uone maajabu, napewa 10 kila moja. Nisiwachoshe. Makundi haya yatakuwa yana staili ifuatayo. Kundi la wanaume tu, kundi cha wanawake na mabinti, kundi cha vijana wa kiume tu. Katika uongozi wa kikundi atakuwa mwenyekiti wa kikundi, katibu, mweka hazina, wajumbe watatu, kuanzia taifa mpaka kwenye msikiti. Kwa hiyo jumla watakuwa ni viongozi za kila kikundi. Utaratibu wa kujiunga katika kikundi ni kulipa katika kikundi. Na kwa haraka nimalize, muda utoshi. Na kwenda kwenye faida. Masharti ni kanuni mtaona baadaye wahusika. Kwanza, faida ya kwanza ya kujiunga na MDF, maana yake mfuko wa Madam Mufti itakuwa zifuatazo. Kila mtu asikilize hapa. Zote hizi zinawezekana practically, zingine tayari zinafanyika. Kuongeza mshikamano na kukaa pamoja katika kupanga maendeleo na kusaidiana kama ndugu katika imani, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna kitu kinaitwa mastermind, kwamba watu watatu wakikaa pamoja wenye fikra sawa wanazaa nguvu ya ajabu ya mafanikio, inaitwa mastermind.
Wakiwa watu 25 pamoja, wanakutana kila mwezi, wanapanga mipango itakuwaje katika mkoa huo. Naelewa maana yangu. Kuanzisha miradi ya pamoja, hiyo ni faida ya pili za kundi, sio MDF, kikundi cha MDF. Kuanzisha miradi ya pamoja na kupata msaada wa kitaalamu kwa pamoja hadi kuaminiwa na benki na kupewa pesa kuboresha biashara ya kikundi ili kupata faida. Faida ya tatu ya kikundi cha MDF, kupata pesa ya serikali kupitia halmashauri kwa vikundi vyenye sifa na vilivyo imara kama vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Yote hiyo pesa ipo halmashauri, unarudi waulize viongozi watawaambia. Lakini sharti uwe kikundi na msajiliwa, ndio sharti. MDF itafanya hivyo. Kufundishwa ujasiriamali kwa wepesi kama kikundi na kuelimishwa namna ya kutafuta masoko na kuongeza uzalishaji. Mtakuwa watu 20, mtaitiwa mtaalamu atafundisha namna ya kuzalisha kilimo bora, mambo ya agribusiness na mambo ya ufugaji na mambo ya wanawake, stadi za kazi na mambo mengine. Kupewa semina ya kulinda afya kwa kula lishe sahihi na wataalamu wa afya na lishe kama kikundi. Hakuna asiyekuwa na afya, hakuna asiyejua faida ya afya kwamba ni mtaji katika mambo yote, hata ibada ni afya. Ndio maana Mtume alikuwa anaomba kila mara, Allahumma inni as'aluka salamata fi din wal afiyata fil jasad. Mtume anaomba kila swala, anaomba afya pale namba 2. Kwa hiyo afya ni muhimu sana, afya ni muhimu sana. Kupata huduma za NSSF kwa makundi ya sekta isiyo rasmi chini ya kifungu cha 6 cha sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii sura ya 50 marejeo ya mwaka 2018, yaani wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara ndogo ndogo na kati ya biashara ndogo. Hii ni NSSF Circular Scheme iko ndani ya siku ijao. Bunge lilipitisha kwamba vikundi vyote hivi vipewe huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya. NSSF ukishajiunga unapata mambo yafuatayo. Wanasema NSSF wenyewe, mwananchi yeyote aliyejiajiri katika sekta isiyo rasmi kama vile wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimbaji wadogo wa madini, wafanyabiashara ndogo ndogo na kadhalika, watapata huduma ya NSSF. Ipo, lakini watu hawajui. Tutawafikishia information kupitia MDF katika vikundi. Na baada ya miezi mitatu unachangia mafao yako NSSF 20,000, utapata huduma ya afya ambayo ni insurance ya uhakika, watu 6, baba, mama na watoto 4. Hiyo inatoa NSSF. Fuatilia wenyewe, iko wazi. Tumeshaongea nao, wamekubali tayari. Kabla ya kuzindua, tumeshaanza kazi. Utanufaika na huduma za SIDO ndani ya MDF Group. Huduma zipi za SIDO? Huduma za SIDO ni maendeleo ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa vikundi, uendeshaji wa biashara kwa vikundi, masoko na uwekezaji, na mkopo na ushauri wa kifedha. Kwa hiyo watapata vikundi huduma za serikali ambazo zipo zinaendelea. Utapata fursa, narudia hapa, mwanakikundi wa MDF atapata fursa ya mtoto kusomeshwa au mtoto wako kusomeshwa na mfuko wa elimu ya Mufti Abubakar Zubeir kwa mema, amesema katibu mkuu hapa. Tayari tunafanya kazi. Kwa hiyo utakuwa na chance ya kupata taarifa maalum ya mtoto wako kusoma kwa mfuko wa Mufti kupitia kikundi cha MDF. Utasoma masomo ya sekondari bila kulipa karo isipokuwa michango ya kawaida, nayo utalipa kwa awamu 4. Kwa vipi? Kuna taasisi inaitwa PESA inafanya hiyo muda mrefu, lakini watu wengi hawajui. Inawasomesha vijana mbalimbali katika shule zaidi ya 50, wanalipa mchango tu, walipi karo, shule nzuri zenye nidhamu, na wanalipa kwa awamu 4 au kwa mwezi. Fursa hiyo watapata wana kikundi wa MDF. Faida ya 9, utasoma masomo ya cheti hadi diploma katika masomo ya usimamizi wa biashara, business management, uchumi, finance, uhasibu, accountants, uandishi wa habari, journalism and mass communication, ustawi wa jamii, community development, computer and technology, ufundi stadi katika vyuo maalum.
Vilivyosajiliwa na serikali chini ya NACTE na VETA kwa kulipia nusu ada tu, na utalipa kwa awamu nne. Pia hata ukiamua kila mwezi. Takbir. Mfano natambua hapa Dar es Salaam College of Education College of Business wanakulipa 1.6 million karo. Unaweza ukalipa 800,000 na ukalipa kwa awamu nne, maana yake 150,000 au 200,000 au 100,000. Mtoto wako kaja akasoma mpaka diploma na akaenda chuo kikuu. Tayari tuna vyuo viwili viko tayari kupokea watoto wetu kupitia wanakikundi wa MDF. Takbir. Kusaidiwa wanakikundi kama wako Katavi, wako Kagera, wako wapi, kusaidiwa kuanzisha madrasa ya kufundisha masomo ya dini na kutafuta walimu kama huduma haipo kwenye eneo la kikundi. Sehemu gani mnajua za madrasa zipo nyingi bwana? Sehemu zipo nyingi hazina walimu wa madrasa. Kupitia MDF groups tutafikisha walimu sehemu hizo inshallah. Namba 11, faida ya mwana kikundi wa mfuko wa Mufti atakayejiunga na kuwa kindakindaki, faida ni hizo hapo. Faida 11, kupata huduma za hali na mali kwa mayatima, wajane na wasiojiweza katika maeneo ya kikundi. Mimi tangia nimeingia pale kwa ofisi ya Mufti, kile ghafla pale dharura, nataka kwa wiki mara moja nakuta watu wamekaa nje, mtu anaumwa, mtoto shule, sio mjane, lakini Mufti ana kiwanda, ana kiwanda. Mufti ana msikiti wa kuchangisha pesa, ana msikiti, ana biashara. Jamani, Mufti anatoa zaka anawapa. Sasa ndio hiyo nataka ifutwe. Mufti akisema anakwenda Mbeya, anakupa taarifa ya mkoa. Wewe ukimhudumia ni takriban tu, anakuja mwenyewe kama rais wa nchi. Mmeona rais wetu Mama Samia Suluhu ametengeneza Royal Tour. Royal Tour. Amekwenda mpaka mbugani, anarekodi. Kwa nini? Ili atengeneze waje watalii kwa wingi, uchumi ukue. Tumeshuhudia rais wetu anakwenda kila mkoa, anahamasisha halmashauri kuchangia maendeleo, na wanataja halmashauri ya mwisho na ya juu, na nasema ambao hawatarekebika nitawatumbua. Sasa kwa nini amekwenda nje ya nchi kutafuta pesa ya wafadhili? Je, mufti yeye mwenyewe hapaswi kama kiongozi kuwa na pesa ya uhakika ya kuhudumia umma bila tatizo lolote? Kama rais mwenye uwezo wa kufunga duka, hoteli, kampuni kama hivi koja, anazunguka kuhamasisha. Je, mufti mwenyewe ambaye ana kiwanda, ana duka, ana biashara, ana msikiti, mashehe wana msikiti, wana msikiti, mufti ana msikiti wa kuchangisha sadaka, ana kabisa. Kwa hiyo kwa mfuko huu atapata nguvu kubwa sana ya kuhudumia watu wengi. Inshallah. Tunaweza kuunga mkono? Tunaweza? Niache umetoka? Niache? Haya, naendelea. Namalizia pointi kubwa hapa. Hii jambo linalaza watu usingizi macho, na ndiyo pointi kubwa, kuwa na subira, tafuta mbali, kuwezeshwa kufundisha na ujuzi miongoni mwa wana kikundi kwa urahisi, kama ufundi ujenzi, ushonaji, kutengeneza sabuni, fundi pikipiki, magari, seremala na kutengeneza furniture ndani ya kikundi, kwa sababu kikundi tunataka wafundi seremala yuko ndani ya kikundi akafundisha wengine. Kuanzisha vikundi vya mitaji mikoba, yani village community banking, sawa, ambayo itakuwa inasaidia wanakundi wenyewe wao kwa wao, wanachangia pesa na kuwekeza na faida ni kwao. Tutawaletea wataalamu wa kuwafundisha namna ya kuweka mambo yao, kuwasajili wenyewe kama MDF. Nataka kumalizia. Watoto wa wanakikundi cha MDF kupatiwa masomo ya ziada tuition wakati wa likizo, upande wa hesabu, sayansi na lugha ya Kiingereza na elimu ya dini ya Kiislamu wakati wa likizo. Hii itafanyika kwa kikundi kuomba MDF makao makuu moja kwa moja, kwa hakika kuna sehemu ya kufundisha tuition. Mwalimu atakapolala chakula, basi watoto wasome hesabu, dini wakati wakiwa likizo, waache kukaa vijiweni wakati wa likizo. Takbir. Vijana wengi wamesoma wana bidii, wapo wana kazi, tuwatumia hao wakati wa likizo wafundishe watu ambao watu wetu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.